Waamuzi walikuwa ni kuwaongoza wana wa Israeli katika kupambana dhidi ya maadui wao. Baada ya wana wa Israeli kufanya dhambi wakatwaliwa, sasa waliinuliwa Mwokozi ambaye yeye aliitwa mwamuzi, anakwenda kuwaongoza katika kupambana dhidi ya wale maadui wao. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 3 na mstari ule wa 10, Biblia inasema, Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli. Huyu anayetajwa hapa alikuwa anaitwa Othniel mwana wa Kenazi. Na Othniel mwana wa Kenazi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa kwanza. Baada ya wana wa Israeli kufanya dhambi, walipotekwa na maadui zao, Mungu akawainulia mwokozi. Sasa yule mwokozi aliyeinuliwa ndio huyu Biblia inatutajia, inasema Roho ya Bwana ikaja juu yake. Kwa hivyo Roho ya Bwana alipokuja juu yake, mwamuzi huyu alifunua ya kwamba ametengwa kwa ajili ya hiyo kazi ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli dhidi ya maadui wao. Na imetajwa hivyo kwa waamuzi wengine wote. Ukija kutoka kwa Othnieli anakuja Ehudi, baadaye anakuja Gideon, anakuja Yefta, anakuja Samson, alikuwepo mwamuzi mwanamke aliitwa Debora. Wote hao Biblia inatuambia ya kwamba Roho ya Bwana ilikuwa juu yao. Kwa hivyo ukisikia anatajwa Roho ya Bwana, yupo katika kazi ya kuwatenga watu kwa ajili ya kazi maalum walioitwa. Na hapa tunaona hilo kundi la kwanza, hao ambao wametengwa kwa hiyo kazi walikuwa ni waamuzi.